Wa zamani ambao walicheza mpira kwa kiwango kikubwa, unavyowaona hapa wote wamecheza timu ya taifa ya Tanzania. Wamekuja leo kutusupport kama marafiki wa Tipo kuweza kumpa tuzo Juma Kaseja kutokana na ushujaa aliyoufanya, ambapo tumeangalia historia ya Juma imetushawishi tufanye kitu. Kama nilivyotangulia kusema awali, hatujafanya haya kwa sababu Juma Kaseja amedaka penalty mechi na Burundi, hapana. Tumeyafanya haya kwa kuangalia maisha ya Juma Kaseja ya kimpira, tumegundua yana funzo kubwa sana. Kushoto kwangu ni Shabani Ramadhani, kulia kwangu ni Mohamed Banka na Idi Moshi Shabani. Hao wote mnaowaona hapa mbele wamecheza hivi vilabu vya Simba na Yanga. Labda kwa muda mfupi tu wanaweza wakasema chochote kidogo kwa ajili ya kaka yao mdogo wao Juma Kaseja. Nikianza na Shabani Ramadhani.
Mimi naitwa Shabani Ramadhani. Kwa kweli nimefurahishwa na hafla hiyo ambayo umeifanya kina Othman Tipo na kaka yangu hapa. Kwa hiyo mimi namtakia kila la heri Juma katika shughuli zake na afanye juhudi iwe ni funzo kwa watu wengine na kwa wachezaji wengine. Asante sana.
Nikija kwa mdogo wangu Mohamed Banka.
Shusha mic kidogo nani.
Baba, mimi nashukuru sana kwa nafasi hii na napenda kumpongeza ndugu yangu, kapteni wangu. Juma nimecheza naye timu ya taifa, tulikuwa naye Simba, tumekuwa naye. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana kupitia kwake, na tulikuwa tunakaa chumba kimoja, tulikuwa sisi tuko kama watu wanne hivi. Kwa hiyo hata kwenye maisha, kwenye uchezaji ndani hivyo, tumejifunza mambo mengi kupitia kwa Juma. Kwa hiyo hii anastahili, anastahili, na mimi nazidi kumpongeza kwamba alisikia maneno ya watu hivi. Unajua sisi tumeacha mpira, lakini watu wa juu ndio siku zote, lakini yeye aliziba masikio mpaka leo hii katubeba. Nashukuru sana, hongera bwana.
Asante sana. Asante sana Mohamed Banka.
Kwa jina naitwa Idi Moshi Shabani, ni mchezaji wa Dar es Salaam Young African wa zamani na timu ya taifa. Kwanza kabla ya kumpongeza Juma Kaseja, nawapongeza kaka zangu ambao ni Friends of Tipo, kaka Ernest, Tipo Athmani na wengine. Kinachofuata ni kumpongeza Juma Kaseja. Juma Kaseja kwanza hajakata tamaa. Mimi nakumbuka nimecheza naye MORO United, baadaye amekuja Simba, Yanga na timu zingine. Kwa kweli Juma hakuonyesha kukata tamaa. Ni mtu ambaye kwanza mpaka kufikia hatua hii ya sasa hivi kwanza anajitunza na ana ile moyo wa kujituma, wa kujitolea. Na ndio maana mpaka sasa hivi anaonyesha kwamba yeye ni Juma Kaseja ni mtu gani katika kiwango cha kucheza soka Tanzania. Kwa kweli nampongeza na nasema kwamba bado ana uwezo na bado anastahili kuisaidia nchi yetu. Kwa maana hiyo, kwa wachezaji wengine wanapaswa sana mwige Juma Kaseja. Ni mtu ambaye ni wa mfano. Simzungumzii kwa sababu tuko naye hapa, namzungumzia kwa sababu hata watu wote nafikiri wameona na wanaona kwamba Juma Kaseja anafanya nini. Kwa maana hiyo bado ana uwezo wa kuendelea kutusaidia. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu amsaidie inshallah, ampe afya njema na aweze kutusaidia tena mengine na mengine.
Amen.
Kwa hapo naomba nitoe shukrani.
Mimi kama Juma napenda kuwashukuru kaka zangu kwa hicho walichokifanya, sababu sisi wachezaji tumekuwa tuna marafiki wengi ni wachezaji wenzetu, lakini pindi nilivyokuja kukutana na marafiki tofauti na wale wachezaji, nimepata vitu vingi, nimejifundisha vitu vingi kupitia wao, maisha ya nje ya mpira. Kwa hiyo naamini nimepata fundisho na somo kubwa kupitia marafiki wa Friends of Tipo. Hichi kilichofanyika leo mimi nilikuwa nakichukulia kidogo, lakini ni jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Limenifunza kitu, na kitu chenyewe ni kikubwa sana kwenye maisha yangu ya mpira, pia na nje ya mpira. Tumezoea tukisaidiwa sana na watu ambao wako ndani ya mpira. Leo hii nimekuja kukutana na watu ambao wako nje ya mpira na wamefanya kwa mapenzi yao. Nashukuru sana na pia na mimi nimejifunza.
Kuwa ustaa sio kitu, watu ndio kitu. Kuna mabradha Idi Moshi, Clement Kabuka, Shabani Ramadhani, Mohamed Banka ni wakubwa kwangu. Nimewaona wakicheza, nimecheza nao. Pia nilijifunza vitu vingi kupitia wao. Kuna wengine nimeishi nao. Kwa hiyo nilipata funzo kubwa kwenye maisha yangu ya mpira. La mwisho nashukuru sana kwa hichi ambacho nilichoandaliwa, na naamini itakuwa ni kumbukumbu kubwa sana kwenye maisha yangu. Asanteni sana.
Karibu sana Shaban Ramadhani, mchezaji wa zamani wa Yanga, timu ya taifa, Simba Sports, Mtibwa, Arsenal.
Kama kuna time iko sana.
Karibu sana.
Bugosi. Moja.
Nakuwa nimekosea?
Arsenal washapigwa eh?
Wanaongoza mbili.
Sasa vipi sasa hivi? Wakati tunaongoza mbili tatu.
Haya, naomba tuendelee kusikilizana jamani. Bahati nzuri nakosa concentration.
Wewe endelea, endelea. Nataka kama jamaa hapa weke mambo sawa. Shika hiyo. Pachike tu hapo juu ya nani?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.